Tathmini mwalimu, kazi tumemaliza. Sasa hatuhitaji kusikia tena mwalimu wa mathematics anasema somo langu ni gumu, wakati hajafundisha. Ugumu umetokea wapi? Hajafundisha. Watoto wote somo la mathematics wamepata F darasani kwake, naye huyu anasema amefundisha. Sasa sisi kama wasimamizi lazima tutoke na maamuzi kwamba hili linawezekana. Uwezekano wa watoto kupata A, B, C kwenye mathematics upo kama mwalimu mwenyewe amejipanga, amejitambua, lakini amewekea malengo ambayo ni lazima ayafikie. Sasa haya yote ndugu zangu, viongozi wenzangu, yako kwetu sisi, na kwa kweli mimi naamini sisi tunaweza kufanya haya mabadiliko, inawezekana kabisa. Kwa hiyo issue iko kwa wakuu wa shule kuwasimamia walimu wafundishe wapate matokeo kwenye masomo yao. Hatutaki F na wala hatutaki D. Sisi tunataka matokeo mazuri kwa mwalimu, lakini akiondoa F mwalimu, ndio tunazungumzia ufaulu wa shule. Kwa hiyo wako wakuu wa shule wako laissez faire. Ndugu zangu, baada ya kuwapatia maelekezo, miongozo mbalimbali, kuwafuatilia, wasiposimamia, wasipofuatilia, wasipokagua, waondolewe. Usichelewe. La pili, kuhusu vikao vya ufuatiliaji pale shuleni. Equip walikuja na utaratibu mzuri sana. Sasa hivi tuna kamati ya udhibiti bora wa shule wa ndani. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, kamati hiyo haifanyi kazi shuleni, hazifanyi. Ziko shule zinafanya, lakini ziko shule hazifanyi. Na ndio maana tunapata matokeo mazuri lakini yasiyofurahisha sana. Kwa hiyo mimi naamini kama kamati ya udhibiti bora wa shule wa ndani ikisimama, ikifanya kazi yake kamilifu, ninaamini tunakwenda kupata matokeo. Sasa baada ya kamati ya udhibiti bora wa shule ya ndani kukaa kikao chake kila Jumatatu, tumesema kila Jumatatu kikao cha udhibiti bora wa shule kikae, kifuatiwe na kikao cha management ya shule SPMM. SPMM, yani School Performance Management Meeting. Hawa wanakaa kila Alhamisi kupitia utendaji na taarifa ya kamati ya udhibiti bora wa shule wa ndani kila Alhamisi chini ya mkuu wa shule wa msingi na sekondari. Lazima wakae kutathmini nani hakufundisha, nani walipofuatilia alifundisha, aliingia by the way, watoto hawakupata maarifa, hawakupata study walizotakiwa kuzipata kwenye kipindi kile, nani. Na School Performance Management Meeting inachukua hatua kwa mwalimu, itatusaidia sana. Na baada ya hapo hiyo SPMM kwa maana ya School Performance Management Meeting itafuata sasa DEM. Haya ni mambo ya kwenda kuyasimamia. DEM ni District Education Meeting. Kila mwezi maafisa elimu kata watakwenda kuwasilisha taarifa za utendaji kwenye kikao cha wilaya, ambacho hiki kikao cha wilaya ni kikao sasa kinawajumuisha TSC, wadhibiti bora wa shule, afisa elimu msingi, afisa elimu sekondari. Na afisa elimu wa kata atakuja na best practice aliyoifanya kwenye kata yake, iliyotokea kwenye kata yake kila mwezi. Na hapo kikao hicho kitatakiwa kutoa tuzo kwa afisa elimu kata ambaye amefanya vizuri. Sasa hilo ni lazima afisa elimu wa mkoa uhakikishe kila mwezi madio wanafanya vikao hivyo vya tathmini ya utendaji wa kazi kule kwenye kata zao. Kama kuna changamoto kwenye kikao hicho zitasemwa, kama ni mkuu wa shule, kama ni mwalimu mkuu, kama ni mwalimu fulani na kadhalika, zitasemwa kwenye hicho kikao. Na mwisho, afisa elimu wa mkoa kila baada ya miezi miwili utakaa na maafisa elimu wa wilaya walete taarifa za utendaji kutoka kwenye halmashauri zao. Hivi vikao ni vya muhimu na ni lazima vifanyike. Sasa kwenye KPI tutaeleza pia pale kuhusu uendeshaji wa vikao vya tathmini kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo utapimwa nayo ni pamoja na usimamizi, ufuatiliaji na uendeshaji wa vikao ndani ya mkoa. Sasa vingine utaongeza mwenyewe vile vya wadau, kushirikisha wadau na kadhalika. Nitaka tu kwa kuwa tunakwenda kumchukua naibu katibu mkuu, na mimi niseme haya maneno na niwaombe sana ushirikiano wenu. Tunakuja huko, tunakuja kutoa maelezo ya aina moja kwa watendaji wote kwenye ngazi ya mikoa.
Maafisa elimu wote, maafisa elimu kata wote, wakuu wa shule za sekondari wote, wakuu wa shule za msingi wote, wote tuwe na uelewa wa pamoja juu ya mwelekeo sasa wa elimu ndani ya nchi yetu. Tuliwaza tukikuachia wewe utasema ya kwako ambao unayasema kila siku. Sasa tumepata experience ya Mtwara, experience ya Ruvuma, tumeona imetulipa sana. Kwa hiyo tunadhani tukienda kama tulivyoenda pia Tanga, amepanda kwa asilimia 5 nukta ngapi, watu wote kwenye mkoa wakawa na uelewa wa aina moja, tunaamini tutatoboa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, kaka zangu, dada zangu, twendeni tukatekeleze haya na tukatekeleze kikamilifu. Naibu katibu mkuu atatusikiliza hapa tunavyosema, lakini mwisho wa siku sisi ndio watendaji, sisi ndio wafuatiliaji, sisi ndio wasimamizi. Yako maeneo ambayo nina maelekezo maalum. Jamani, tuweze kuwa na uwezo pia wa kukemea. Tunahitaji mahusiano mazuri na watu wetu, lakini kama mambo hayaendi na hukemei, tatizo ni wewe. Na kwa kweli bila aibu, hakika bila aibu, kama haya tuliyoyapanga hapa na tukakubaliana hayataenda, hayatatekelezeka kwenye mkoa wako, tutadeclare kwamba tatizo ni wewe. Na kwa hiyo hatutakubali, ndugu zangu, viongozi wenzangu, kuendelea kukubali kwamba jambo hilo haliwezekani wakati linawezekana kwako. Niwaombe tusifike huko, tusaidiane, mambo yaende, mambo yatokee, tutekeleze maelekezo ya viongozi wetu kikamilifu, tuzionje na kuzipima toni za viongozi wetu. Haiwezekani katibu mkuu kila siku anazungumzia jambo hilo hilo, haiwezekani. Haiwezekani naibu katibu mkuu azungumzie hilo hilo. Haiwezekani wewe kama afisa elimu wa mkoa uzungumzie hilo hilo kwa madio wako, haiwezekani, halafu hawajali. Haiwezekani afisa elimu wa wilaya azungumze jambo hilo hilo muda wote kwa maafisa elimu kata, haiwezekani. Kwa hiyo lazima sasa tubadilike, tuamke, tuwe wapya, tuende tukatekeleze haya yote ambayo tumeyapanga, na kwa kweli kwa muda mfupi sana tutegemee kupata matokeo. We must be a result oriented leaders. Mimi nawashukuru sana, niko tayari kupokea ushauri wenu wakati wowote. Kama kuna changamoto, viongozi wenzangu, tupeane taarifa, tupigiane simu, yani wala usijali wakati wowote, kama ambavyo kaka Kaponda nani nani watu wamenipigia. Kwa hiyo niko firm, niko wazi, niko huru. Tushauriane ili tuweze kukimbiza ili gurudumu la elimu kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kimsingi sisi ndio engine. Wenzetu kule lile jumba lililosema ule mchoro, sisi huku sasa tunatakiwa sasa kuhakikisha mtoto huyu anaumbwa atokee vile ambavyo mchoro umechorwa. Sasa nikiwa kama msimamizi na nyie ni wasimamizi wenzangu, tusaidiane. Lakini kwa kweli msisitizo ni kwamba mtendaji yeyote kwenye ngazi ya usimamizi wa elimu atakayeshindwa kutimiza majukumu yake asionewe aibu, achukuliwe hatua, hasa baada ya kupewa maelekezo. Tunapochukua hatua tuzingatie kutowaonea. Mtu asionewe. Kama anachukuliwa hatua wala asiviziwe. Aambiwe kabisa kwamba sasa kutokana na wewe kushindwa 1, 2, 3, sasa nachukua hatua hii. Basi akienda kulia huko na mkewe na mume wake, is up to him or her. Zaidi hapo sisi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa ushirikiano wa muda wote ambao tumekuwa hapa, na sasa tutapata nafasi wakati tunamsubiri naibu katibu mkuu tupate kutoka kwa DPP maneno machache, lakini na yule mwingine DLG na alafu
DLG na huyu mzee
kalenda pamoja na Mr.
maelezo kwa ufupi tu dakika 10.
Mageni. Kwa hiyo tutaomba dakika 10 10 viongozi, kadiri mtakavyoweza kushote itatusaidia sana. Asanteni sana kunisikiliza.